Zoezi hili linazo sifa maalum na nitazisoma. Watu walikuwa wanauliza, mkuu wa mkoa, mbona kwetu hatugawi, tumeona wapi? Tulikuwa tunasubiri kupata muongozo rasmi wa sifa na masharti ya ugawaji. Sasa tumeyapata, kwa sababu si kila mtu atapata kitambulisho hiki. Lengo ni kuwatarget wafanya biashara wenye sifa maalum, awe na mauzo ghafi yasiyozidi shilingi milioni 4 kwa mwaka mzunguko wake.
Kwa niaba ya wafanyabiashara wadogo, makamu mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Iringa amewataka wajasiriamali kujitokeza kuchukua vitambulisho hivyo na kuachana na mambo yanayozungumzwa vijiweni kuwa havina umuhimu katika biashara zao.
Kikubwa machinga wenzetu tunapenda kuwapongeza kwamba vitambulisho vimetoka, wamepongeza, ila tunaomba waonyeshe ushirikiano wa hali ya juu, wavichukue hivi vitambulisho kwa sababu ndo maisha yao. Kwa hiyo kila mmoja wetu akapate kushawishika na kupata hamasa juu ya hivi vitambulisho na akajua umuhimu wake kama alivyopata maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa, ili viweze kutusaidia na sisi kujivunia kwamba tupo tunalipa mapato ya nchi yetu.
Vitambulisho vya machinga tayari vimekabidhiwa kwa wakuu wa wilaya zote mkoani Iringa ili kuanza rasmi uandikishaji na ugawaji kwa wajasiriamali waliokidhi vigezo. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.